Moja kati ya jambo ambalo tumerithishwa ni mlima Kilimanjaro na hifadhi ya Kilimanjaro. Sasa kuwarithisha kizazi kijacho sio jambo dogo, sio lelemama, sio masiara. Lazima tuitunze Kilimanjaro, lazima tuilinde Kilimanjaro. Katika maeneo haya ambayo ni ya kitaifa na ya kimataifa, tusijenge dhana kwamba maeneo haya yanamilikiwa na wale majirani. Maeneo kama haya yanamilikiwa na Watanzania wote, ndio maana inaitwa hifadhi ya taifa. Lakini tu kwa sababu kuna swala la ujirani mwema, walio jirani watanufaika na ujirani mwema, naita CSR. Lakini umiliki wa hifadhi ya Kilimanjaro ni ya Watanzania wote. Ikitokea Mtanzania mmoja au kikundi cha Watanzania wanajiona wao wanamiliki zaidi kuliko wengine, itakuwa sio sawa. Na hayo sio maneno yangu mimi. Ukisoma kifungu cha 6 cha sheria ya TANAPA kiko wazi. Mwenye mamlaka ya kutangaza eneo kuwa hifadhi ya taifa ni Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa kifungu cha 6 cha sheria ya TANAPA. Na pindi tu rais atakapotangaza eneo kuwa hifadhi ya taifa, sheria inasema matumizi mengine yeyote yanasitishwa mara moja. Ndivyo sheria inavyosema. Kwa hiyo swala hili la nusu maili, kwanza eneo hili lilikuwa ni eneo la msitu chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Alikuwahi kuwa eneo la mtu binafsi yoyote, hiyo ambayo inadaiwa kuwa nusu maili. Kwa hiyo rais alivyopandisha hadhi msitu huo mwaka 2005 kuwa eneo la hifadhi, matumizi mengine yoyote yalipaswa kusimama mwaka 2005. Nafahamu kuna maelekezo au maamuzi ya RCC. Lakini ninavyofahamu mimi RCC au mimi siwezi kukiuka sheria. Kwa hiyo maamuzi yale ya RCC nayo yalikiuka sheria. Yalikiuka kifungu cha 6 cha sheria ya TANAPA ambayo mamlaka yako kwa rais. Angetamka rais ingekuwa vinginevyo. Lakini tamko lile la RCC naomba niseme kwamba lilikiuka sheria. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2005 mmekuwa mkikiuka sheria. Naomba kuanzia sasa tusiendelee kuvunja sheria za Bunge. Sheria ni chombo ambacho kinabidi kiheshimiwe sana. Madhara ya kukiuka sheria ni makubwa. Kama kila mtu akiamua kukiuka sheria, nchi haitatawalika hii. Kwa hiyo naomba management ya KINAPA, naomba management ya kanda, naomba management ya TANAPA kwa kushirikiana na kuu zote 5 za wilaya, pia kwa kushirikiana na kuu ya mkoa, turudi kuisimamia sheria ya TANAPA kama inavyotaka. Tukiruhusu hicho kinachoendelea kiendelee, tutaipoteza Kilimanjaro. Na madhara ya kupoteza Kilimanjaro, watakayelia hapa sio ndugu zangu Wachaga tu, hapana. Mmesema hapa mmeingiza shilingi bilioni 500. Hizo ni ambazo serikali imepata. Sekta binafsi inapata zaidi ya serikali. Kwa hiyo tunaongea zaidi ya trilioni 1 ambayo imeingia kwenye mji wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro.
Hatuwezi kukubali mtu leo auwe utalii katika mji wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro eti kwa sababu anataka kukata miti iliyoko kwenye hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Hilo hatutakubali. Sheria ya TANAPA iko wazi kwenye hifadhi ya taifa: ona, piga picha, ondoka. Ona, piga picha, ondoka. Hakuna habari ya kukata miti, hakuna habari ya kukata nyasi, hilo haliwezekani. Kwa hiyo naomba mimi kama waziri mwenye dhamana, hilo swala lisitishwe kuanzia leo. Au wananchi ambao wako pembezoni mwa eneo hilo, mfikirie kuanzishia miradi ya kupanda miti kwenye maeneo yao. Ongeeni na TFS, msimu wa mvua unakaribia, kwa muda huu ndio muda wa kufanya maandalizi. Andaeni miche ya kutosha. Kila mwananchi aulizwe kwenye eneo lako unataka miche mingapi. Tuwape hao wananchi miche hiyo bure, wapande miti ikue, ndipo waanze kukata kuni kwenye miti hiyo. Huwezi kuvuna kitu ambacho hujakipanda. Muwasaidie. Lakini pia muwasaidie miradi mingine ya ufugaji nyuki na miradi ya kutengeneza mkaa mbadala katika maeneo yao, lakini watapata malighafi toka kwenye miti ambayo wameipanda wao wenyewe, sio kukata miti kwenye eneo la hifadhi. Hiyo haikubaliki. Swali hili limeulizwa bungeni mara 5 na wizara tumelijibu mara 5. Natoka bungeni msimamo wetu umekuwa huo kwamba eneo la hifadhi ya taifa lolote, sio KINAPA peke yake, lolote Tanzania, haturuhusu uvunaji wa rasilimali zozote, si wanyama si misitu. Ndivyo sheria inavyotaka, sio msimamo wangu mimi binafsi, ndivyo sheria ilivyo, na kazi yetu ni kusimamia sheria.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.